Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia watu hawa hawasamehewi usiku wa nusu ya Shaaban. Watu hawa hawasamehewi usiku wa nusu ya Shaaban. Ikhwata alislami wal iman, ha nahnu fi shahri Shaaban, shahrin kana alhabibu sallallahu alayhi wasallam yukthiru fihi siyam. Ndugu zangu Waislamu, sote mnajua ya kuwa tayari tumo ndani ya mwezi wa Shaaban, mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha mno kufunga katika mwezi wa Shaaban. Walamma suila sallallahu alayhi wasallam an dhalik, na alipoulizwa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu, kwa nini unapenda sana kufunga mwezi wa Shaaban? Isma'u ma'i madha kana raddu alhabib sallallahu alayhi wasallam. Sikilizeni majibu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Sahihu Nasai kwa nambari 2356, anna Usama ibn Zaid qal, Usama ibn Zaid alipata kumuuliza siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu Sha'ban, ewe Mtume wa Allah, sijapatapo kukuona kufunga mwezi kwa wingi kama unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutoa siri ya mwezi wa Shaaban, akasema dhaka shahrun yaghfulu annasu anhu, ninapenda sana kufunga kwa wingi katika mwezi wa Shaaban kwa sababu ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nayo, baina Rajabin wa Ramadan, ni mwezi uliokuwa baina ya Rajab na Ramadan. Na kama hilo halitoshi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa siri nyingine kubwa, siri nzito kabisa ya mwezi wa Shaaban, akasema wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, na mwezi wa Shaaban ndio mwezi ambao matendo ya waja hunyanyuliwa na kupelekwa kwa Allah mlezi wa ulimwengu na walimwengu kwa ujumla. Allahu akbar! Ripoti za waja za mwaka mzima za miezi 12 kumbe hupandishwa kila mwaka ndani ya mwezi wa Shaaban. Wa huwa shahrun, na mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, ni mwezi ambao matendo ya waja, ripoti za waja, faili za waja za mwaka mzima hupandishwa na kupelekwa kwa Allah mlezi wa ulimwengu na walimwengu kwa ujumla. Fa uhibbu An yurfaa amali wa ana saim, nami Muhammad ninapenda matendo yangu yanyanyuliwe, faili langu lipelekwe kwa Allah, ripoti zangu zipelekwe kwa Allah, ili hali nimefunga. Naam, ikhwata alislami waliman, ahbaba rasulillah, walaysa hadha fahasab bal akhbarana alhabibu sallallahu alayhi wasallam, na si hilo peke yake, bali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha katika hadithi yake iliyo sahihi aliyoipokea al-Imamu Tabarani na ikaja katika Sahihul Jami' kwa nambari 771, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha ya kuwa inapofika katikati ya mwezi wa Shaaban, unapoingia usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban, haya ndiyo yatakayotokea. Katika hadithi hii iliyo sahihi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kana lailatu nisfi min Shaaban, pindi ambapo nusu ya mwezi wa Shaaban unapoingia tu, ittalaa Allahu ila khalqih, Allah jalla fi ulah huwa tazama waja wake, huwa kagua waja wake, huwa tathmini waja wake, fayaghfiru lijamii lmuminin, Allah hutoa msamaha, huwafutia waumini wote madhambi yao usiku wa nusu ya Shaaban. Wayumli lilkafirin, na huwapa muda makafiri, huwarefushia muda makafiri, huwarefushia kamba makafiri, ili wapate kuchuma zaidi na zaidi madhambi na maovu na wazidi kupotea. Kisha Bwana Mtume akasema, wayadau ahla alhiqdi bihiqdihim hatta yadau. Kisha Allah atawaacha wenye chuki, wenye chuki binafsi, wenye roho mbaya, wenye roho ya korosho, wenye hasad, wenye kisokoro kwinyo. Allah atawaambia malaika, huu ni usiku wa nusu ya Shaaban, wafutieni madhambi waumini wote, wapeni muda makafiri wote na warefushieni kamba. Kisha atasema wenye chuki, wenye roho ya kupinda, wenye roho ya korosho, wenye chuki binafsi, wanachukia wenzao bila ya sababu, hao wawekeni kando, msiwafutie madhambi. Ofa yangu haiwahusu, msamaha wangu hauwahusu. Wayadau ahla alhiqdi bihiqdihim hatta yadauh, na atawaweka pembeni wale wenye chuki, tabia za chuki, roho ya chuki, moyo wa chuki. Atawaambia malaika hawa, msiwafutie madhambi hatta yadauh, mpaka wabadilike na waache tabia zao za chuki, chuki binafsi, watakase nafsi zao, nyoyo zao, vifua vyao kwa ujumla. Subhanallah, hawa ndio wasiosamehewa katika usiku wa nusu wa mwezi wa Shaaban. Allahu wasamih waumini wote na huwa refushia kamba makafiri wote katika waumini. Kama wapo ambao wenye tabia ya chuki, kuchukia chukia watu, kisa na mkasa labda Allah kawapa neema fulani, kisa na mkasa labda Allah kawapa kitu fulani, wanachukia watu pasina sababu.
Allah atawaambia malaika hawa waacheni, msiwafutie madhambi, msamaha wangu hawa hauwahusu mpaka waache tabia zao za chuki binafsi dhidi ya waja wenzao. Na katika hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah aliyoipokea Imamu Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 1390, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia inna Allaha la yattali'u fi lailati nisfi min Sha'ban, hakika ya Allah pindi tu usiku wa nusu wa Sha'ban unapoingia tu huwatazama waja wake, huwakagua waja wake, huwatathmini waja wake, fayaghfiru lijamii khalqih, huwafutia madhambi waja wake wote, huwasameh waja wake wote isipokuwa hawa wawili wafuatao. Tega sikio ndugu yangu Muislam, illa limushrikin, nambari moja, hatomsameh mshirikina, mwenye tabia za ushirikina, mwenye kuendekeza dhambi ya shirki, dhambi ambayo ni nambari moja mbele ya Allah katika madhambi yote. Mshirikina popote pale alipo aipokee hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad, zimfikie salamu hizi za Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad anawaambia pindi ambapo usiku wa nusu wa Shaaban unapoingia, Allah huwakagua waja wake, huwatazama waja wake, huwatathmini waja wake, kisha hutoa msamaha kwa waja wake wote. Fayaghfiru lijamii khalqih, huwasameh waja wake wote kwa ujumla, isipokuwa waja wa aina mbili, illa limushrikin, nambari moja, hatomsameh mshirikina. Shirki ni dhambi ya kwanza mbele ya Allah jalla fi ula. Na ajabu iliyoje, sisi umma wa mwisho, umma wa Muhammad, kipenzi cha Allah, imamu wa manabii na mitume, sayyidu sadat wa qaidu alqadat, arrahmatu almuhdah والنعمة المزداة والسراج المنير سيدنا Muhammad. Ajabu iliyoje mtume wetu Muhammad, kama mtume wa mwisho na nabii wa mwisho aliyekuja kuziba na kukamilisha utume na unabii katika muda wa miaka 23. Ametufundisha umma wake tauhid, akatutahadharisha na shirki, lakini bado katika umma wake wako ambao hawana imani juu ya Mola wao, muumba wao, mlezi wao Allah jalla fi ulah. Ni wangapi katika sisi shirki bado tunaiendekeza? Wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun. Allah anasema katika suratu Yusuf, wala wengi wao si wenye kumwamini Allah isipokuwa wengi wao ni wenye kufanya shirki. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Dhambi nambari moja anasema al-ishraku billah, kumshirikisha Allah jalla fi ula. Kama hili halitoshi, nenda katika Suratul Maida sura ya 5, angalia Allah anatoa ahadi nzito kwa washirikina, anasema innahu man yushrik billah, hakika yake mwenye kumshirikisha Allah, mwenye kufanya shirki, Faqad harrama Allahu alayhi aljanna, huyo Allah bila ya shaka amekwisha haramishia kuingia peponi. Wa ma'wahu an-nar, na mafikio yake ni moto wa Jahannam. Wama lidhalimina min ansar, na wale washirikina waliodhulumu nafsi zao kwa kuendekeza shirki, wasipotubia hapa duniani, wasipoacha shirki hapa duniani, akhera hawatopata wa kumnusuru, na mafikio yao ni katika moto wa Jahannam. Katika Suratul Bayyina aya iliyo maarufu, Allah anasema walmushrikina fi nari jahannam khalidina fiha, na washirikina wataingia katika moto wa Jahannam na watakaa ndani yake milele. Kama hilo halikutoshi, nenda katika Suratu Zumar, Allah anasema walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa latakunanna min alkhasirin. Ewe Muhammad, umeletewa wahyi na ikapelekwa kwa wale waliokuwa kabla yako ya kwamba wewe Muhammad ukija kutereza, ukibugi, ukafanya shirki, matendo yako yote mazuri yatabatilika na kuharibika na utakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Naam, mtu wa kwanza kabisa ambaye msamaha wa Allah haumhusu usiku wa nusu wa Shaaban ni wale wenye kufanya shirki. Je, wa pili ni nani? Na kipi alichokisema Bwana Mtume Muhammad? Kipi na yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta 'alaihim bimusaytir